Pembe.
Salaam, na kama ambavyo ni ilivyo kawaida, Mrisho Mzezele dhidi ya Idd Hamis.
Wasaidizi tutoke nje kwa walinzi. Pambano la round sita, ya kwanza.
Huyo Mrisho ndio mwenye bukta yake nyekundu. Mrisho Mzezele dhidi ya Idd Hamis ambaye kiangalia kila mmoja akiwa jipanga, lakini ukimwona Idd Hamis ana faida, pengine ana
Ya urefu.
urefu. Yes, tuone litamaliza hili kwa raundi zote sita au itakuwa ni pambano jepesi.
Fight inaisha hii bro. Mabondia wote wawili nawajua, fight inaisha bro. Labda kwenye kucalculate nani mshindi.
Hii inaisha mpaka mwisho hii.
Yeah.
Zinaenda sita zote.
Sita zote 100% kwa sababu mabondia wote nawafahamu.
Basi.
Mrisho Mzezele namfahamu vizuri, lakini
Connection ya punch nzuri sana ambayo ameenda nayo Idd Hamis akiwa anaendelea kusomana kwenye raundi ya kwanza hii. Na
Idd Hamisi mrefu, lakini yeye ndo amekuwa anafuata sasa.
amekuwa akimfuata zaidi akiwa ameingia kidogo hapo.
Yeah.
Mrisho Mzezele
Na moja kati ya vitu ambavyo anavyo Mrisho Mzezele, ana uwezo mzuri sana wa kuingia faster na kutoka na kutembea kama hivyo kwenye ring.
Black.
ameonesha hiyo
Black.
Yeah.
kama mara mbili hivi.
Mbali na kimo chake kuwa kifupi, lakini ana uwezo mzuri sana wa kufanya movement kwenye ring. Yaani kucheza akiwa nje.
Tuangalie hiyo speed yake ya mikono pia. Mrisho Mzezele anaenda ku
Nice.
jab, lakini bado huoni pia Idd Hamis kama anaitumia hiyo faida pengine ya kumfuata sana Mrisho Mzezele. Mrisho amekuwa ni mzuri, kama anahesabu hivi afu anajua ni wakati gani hasa aingie, lakini bado
Nice body punch.
basi huku ni kufurumusha makonde au zile punch ambazo anakifanya Idd Hamis. Jab jab,
Nice low jab.
kienda moja kwa moja kwenye eneo la tumbo, kipeleka Mrisho Mzezele.
Na.
Kumbuka kwamba Mrisho Mzezele yeye mara ya mwisho kupanda ulingoni ilikuwa ni mwaka huu na alipoteza dhidi ya Khalid Ramadhan.
Now.
Lakini ukiangalia kwa upande wa Idd Hamis, yeye mwaka huu pia alipanda ulingoni akashinda kwa TKO. Kwa hiyo tuangalie atakuwa anaendeleza ubabe wake huo au itaendelea kuwa ngumu, atakutana na mfupa mgumu. Raundi ya kwanza imekamilika. Twende kwenye raundi ya pili tuone nini ambacho kitafanyika zaidi.
Round ya pili, pambano la round sita.
Raundi ya pili. Tuone vipi ambavyo ataendelea kuicounter ile power, lakini ameingia vizuri sana sana sana, combination nzuri ambayo ameenda nayo Mrisho Mzezele akimpokea Idd Hamis.
Nice, nice combination. Now.
Sikamati.
Hakuna kukamatana.
Nafikiri hizi combination ndo zinaweza zikamsaidia Mrisho Mzezele. Yaani awe anafanya combination, akipata nafasi ya kuingia anapiga ngumi, aidha anaanzia chini kuja juu au juu kuja chini, lakini akiwa anapiga ngumi moja moja hivi itampa advantage bwana Idd Hamisi kwa sababu ya hiyo height yake, urefu aliokuwa nao. Kwa hiyo bwana Mzezele akipata nafasi ya kuingia hakikisha anapiga ngumi tatu kwenda mbele, ndio itakuwa faida kwa upande wake. Nice jab.
Ana wastani mzuri pia Idd Hamis kwenye mapambano yake wa kushinda wa KO, mapambano ambayo ameshinda manne, matatu ameshinda wa KO.
Nice. Yes. Yes, ni bondia mwenye nguvu sana. Ana nguvu, utulivu. Lakini leo anakutana na bondia machachari Mrisho Mzezele.
Anajaribu kutoka kwenye eneo hilo, na labda ndio kitu ambacho pia Idd Hamis anakitafuta, labda anahisi anawezekana ni rahisi kwa upande wake kuipika KO na akawapa watazamaji burudani.
Naam.
Ya KO siku ya leo. Jab jab, kiendelea kutoa jab kutoka kwa Idd Hamis, kiendelea kuiamini zaidi jab yake, kiconnect punch.
Yes.
Tuone kile ambacho kinaendelea kufanyika. Nzuri pia amereact kwa haraka Mrisho Mzezele. Hey. Si mchezo.
Umakini unahitajika sana kwa Mrisho Mzezele kwa sababu Idd Hamisi ameonekana ni bondia mwenye nguvu sana. Unaona hizo
Combination nzuri sana lakini anarudisha pia Mrisho Mzezele.
Mwisho wa round ya pili, pambano
Raundi ya pili imekamilika.
ni ambacho kama cha ziada kwenye kona ya Mrisho Mzezele.
Box.
Haya, kwenye raundi ya tatu acha tuone kile ambacho kinaenda kufanyika tena kwenye kona zote mbili, nini ambacho mwambia wabondia wao. Kuna mabadiliko tutayaona kwa upande wa Mrisho Mzezele au Idd Hamis.
Nice low jab.
Takui counter ile jab naona. Hamis Mzezele anataka kui counter jab. Mrisho Mzezele anataka kui counter jab ya Idd Hamis. Tuone. Hey, right na left ambazo zilikuwa zimepelekwa moja kwa moja, lakini haikukaa vizuri ile.
Break. Break. Break.
Hey,
Break.
referee amekuwa mkali kweli kweli Hussein Paz.
Lakini break, ninavyojua mi break unarudi hatua moja tena unapiga. Kwa hiyo alichokifanya Idd Hamisi alikuwa yuko sahihi. Break stop au pigi.
Ilikuwa ni sahihi. Hakusema stop.
Yes, break unarudi hatua moja unapiga. Inaruhusiwa.
Kwa hapo referee ni yeye tu.
Yes. Nice.
Ameenda kwa nguvu kwenye kona, lakini Mrisho Mzezele ni kama haya bado umeendelea kuwa ni wakati ambao Idd Hamis anaendelea kuitumia jab yake, lakini vile vile Mrisho Mzezele akiendelea kutafuta namna nzuri ya kuingia ndani, lakini bado right hand ambayo inakuwa inafika, akifanya setup na jab yake Idd Hamis ana connect na right hand moja kwa moja,
Yeah. Na ana nguvu sana Idd Hamisi. Kwa hiyo Mrisho Mzezele anatakiwa awe makini.
kama alivyokuambia kwamba ana wastani mzuri tu wa KO kwenye mapambano ambayo ameshinda manne, matatu ameshinda wa KO.
Yes.
Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho anatakiwa kuwa nacho makini sana Mrisho Mzezele,
Break. Break.
na kama kila mmoja tanki lake likiendelea kuwa sawasawa, basi endelea kuwapa faida na kutoa burudani nzuri.
Yes.
Combination ambayo imeenda
Stop. Stop.
hapa,
Sikumize.
Yaani kama nilivyokuambia Bwana Gilbert, fight inaisha hii.
referee ni nini tena sema
Sababu kuhusu swala la tenki. Matenki yani wote unaona wako fiti, mabondia wote unaona wako fiti.
acha tuone, mara tusiwe watabiri sana.
Naam. Na ukizungumzia ubishi kwa Mzezele, ubishi hapo ndo nyumbani. Kwa hiyo moja, hata kama bwana Idd Hamisi ana nguvu kiasi gani, lakini ile swala tu la kusema aweze kumfinish kwa KO bwana Mzezele ni swala gumu sana.
Kuna kitu pia ambacho nimekiona kutoka kwa Mrisho Mzezele.
Na kucounter anachokifanya.
round ya nne, pambano la round sita.
Lakini
Acha tuone kwenye raundi hii hapa ya nne kati ya zile sita nini ambacho kitaenda kutokea. Kiendelea kutafuta tumbo, lakini vile vile kila mmoja akifanya hivyo. Haya, jab jab ambayo imeenda, lakini bado Mrisho amerudi nyuma zaidi, na yeye anataka kuingia ndani, lakini bado Ni kama Idd Hamis yeye ndo anaanza zaidi kuingia, akimweka kwenye kona, combinations za kutosha, naye pia amepiga counter nzuri sana ambayo amekutana nayo moja kwa moja.
Nice counter, nice counter.
Mrisho Mzezele amepiga counter moja ikamkuta Idd Hamis na ikamyumbisha, na anahisi labda
Yes, alienda bila tahadhari.
tana counter ambayo ikamyumbisha na ikambadilisha engo, yeye ndo akakaa kwenye kona. Ni kama imempa confidence pia,
Umeona wakati huo? Ya. Huo ndo wakati wa Mzezele kuweza kupata target sasa. Akiwa ndani asitoke, yani apige combination chini juu juu chini. Lakini akiwa anatoka nje hivi inakuwa ngumu kumpata. Ndio kile ulichokuwa unasema anarusha, lakini kama hana uhakika na anachokifanya. Kwa sababu ya hiyo height ambayo yuko nayo, yani kazidiwa urefu.
na kama ukizidiwa kama hivyo, ni muhimu zaidi kuwa na ufundi wa kuingia ndani, ni ama unaingia kwa haraka na kutoka,
Yeah. Yes. Na ukiingia sio unapiga ngumi moja moja. Combination.
kama ambavyo tuliona kile ambacho alikuwa anakifanya Hamza kwenye pambano lililopita.
Yes. Yeah.
Alikuwa akiingia na jaribu kufanya vurugu nyingi sana kwa sekunde chache.
Yes. Yeah. Fight nzuri. Yani toka tumeanza mpaka sasa hii ni bauti ya nne, ya nne, ya tatu, ya nne.
Bauti ya nne, lakini mambo ni mazuri, kila mmoja
Naam. Mambo ni mazuri, fight nzuri, tunaona ngumi nzuri. Na bado mambo ndo kwanza yameanza.
ingia ndani, lakini bado hajamfikia Idd Hamis. Anaingia zaidi, anamfuata zaidi Mrisho Mzezele. Kwa muda wote amekuwa yeye akianzisha mashambulizi.
Nice.
Jab jab jab, rudia tena kupiga jab jab hizo. Mrisho Mzezele akiendelea kumsoma. Overhand ambayo imeenda na round imekamilika.
Na.
Hii imekuwa na utofauti na round iliyopita.
Siku wa Vitasa Dar Boxing Derby kati ya Mrisho Mzezele kutoka
Kitazama hapo, ilikuwa hiyo hapo akutana nayo na counter punch moja ambayo ikabadilisha uelekeo, na kama ungekuwa kuna connection of punches ingeweza kumweka sehemu nzuri sana Mrisho Mzezele, kusababisha matatizo makubwa.
Yes. Yes.
Ni kama counter punch ile ambayo umeiona, ambayo kutana left hand ambayo ilifika moja kwa moja kwa Idd Hamis na ikamyumbisha.
round ya tano, pambano la round 6.
Ya, na tumeona kwenye baadhi ya fight kadhaa, kwa mfano kuna fight walicheza Saidi Hakim na Saidi Mkola. Mkola alikuwa na nafasi ya, yani kaona target, kashamlewesha Saidi Hakim, lakini anaenda kushambulia yeye na yeye ndo anaenda kuangushwa. Kwa hiyo anaenda kushambulia na yeye ndo anaenda kupigwa knockdown. Umeona tatizo kwamba anaenda kushambulia bila ulinzi.
Yeah. Na hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa sana.
Yeah.
Na unakuwa unaamini unaenda kufanya kitu cha ziada, lakini mchezo
Hizo combination ndizo zitampa faida bwana Mzezele. Lakini akiendelea kucheza hivi kwa umbali hivi atakuwa anampata kwa shida sana.
utafanya nini cha ziada hapo? Kiweza kuingia nena jab jab, ni kama anasubiri tu react pale ambapo Idd Hamis akirusha na yeye ajibu mapigo, ndio kitu ambacho anakifanya. Naenda vizuri na kutoka kwenye eneo alilokuwa, gadi zikiwa juu, jabu inatafutwa hapo. Setup ambayo anataka kuitengeneza Idd Hamis ni ipi? Tafuta setup ya jab, kwenda kuweka jab na left hand yake hiyo hiyo akaiconnect hapo hapo, lakini haikuwa na shida yoyote. Sana pia naenda moja kwa moja
Naona sasa Idd Hamis sasa hivi amekuwa anaingia kwa tahadhari sana kwa kile alichokutana nacho.
na alikutana heavy punch ile, haikuwa nyepesi, ilikuwa ni nzito, na
Yes. Yes. Ujumbe tosha kwamba uje kwa umakini.
akaionja ile power ya Mrisho Mzezele.
Naam. Umeona hiyo slip aliyoifanya pale?
Haya,
Yaani kama Mzezele ameamua kucheza outboxer kama hivyo, basi ahakikishe bwana Idd Hamis anapotoa mkono ana slip na kupiga combination.
Lakini hiyo nafasi ndio shida anaipata kwa wakati gani hasa, kwa sababu ukitazama muda mwingi ni kama yeye ameamua kuwa ana react, yeye ameamua kuwa anampokea pale baada ya Idd Hamis.
Yaani anapiga wakati yeye anapigwa eh.
Yes, kama hapo ukitazama
Yeah.
anasubiri kwanza aanzishe mashambulizi ya kutosha Idd Hamis, na yeye ndio baada ya hapo
Hey.
anarejesha mapigo. Hii ni Dar Boxing Derby leo hii inaweka kalipa hiyo kwa kutumia
Stop.
hey. Raundi imekamilika,
Mwisho wa round ya tano, pambano la round 6.
raundi ya tano imekamilika.
Kama nilivyokuambia bwana, fight inaisha. Nadhani sasa unaelekea kuniamini bro.
Toka uliposema unawafahamu nilikuamini pale pale.
Yeah. Yeah.
Toka uliposema tu kwamba unawafahamu nikasema basi, kwa sababu pengine wewe hao unawafahamu zaidi kuliko hata
VitasaNight, asante za nguvu sana kwa Euromax
Yeah.
ya sisi,
kuambiana.
Yeah.
unashinda nao.
Inakuwa
Box.
lakini ukiangalia kona zote mbili makocha wametulia, wanatoa maelekezo.
Round ya sita na ya mwisho.
Then bondia anaenda kufanya alichoambiwa.
Hii ni raundi ya sita, raundi ya sita akiendeleza Mzezele hataki kabisa kuonyesha unyonge pale ambapo aliingia na plani yake Idd Hamis akamwambia hapana, sio kwa wakati huu. Jab jab amezitoa na kutaka kutoa kwenye kona. Idd Hamis akimwangalia anamkatia ulingo Idd Hamis, mkatia ulingo Mzezele asiende mbali, awe kwenye eneo ambalo anataka yeye awepo ili aweze kutengeneza setup yake. Akiendelea kutoa jab, anatafuta sehemu gani namna ya kutoka hapo. Sasa mguu wa kutoka ndio ambao umekuwa ukitumika zaidi kwa upande wa Mzezele, akitengeneza safari nyingi sana ulingoni kama hivyo.
Yeah, movement kama nilivyosema awali, Mzezele ana uwezo mkubwa sana wa kufanya movement kwenye ring. Na ndicho anachokifanya na ndicho kitu ambacho kinasaidia kupunguza power punch ya bwana Idd Hamisi, kwa sababu Idd Hamisi ukimwangalia ameonekana kuwa ana nguvu sana kuliko bwana Mrisho Mzezele. Kwa hiyo hizo movement zinamsaidia kwa kiasi chake kupunguza hiyo power punch ya Idd Hamisi.
Haya, acha tuone kile ambacho kinaenda kufanyika. Kumbuka kwamba mchezo boxing ni haijaisha mpaka ishe. Unaweza kusema kwamba hii ni raundi ya mwisho. Ukilegea kidogo tu mwenzio ananufaika na ulegevu wako. Tazama kama hapo
Na kuna kati.
kuna kati ambayo imepatikana, kuna kati ambayo ameipata Idd Hamis na haikuwa ya punch. Ukitazama bila shaka ilikuwa mgongano wa vichwa kutokana na ile kujaribu kuingia sana au kumfuata Mzezele.
Yes, ni mgongano wa vichwa pale.
Mzezele naye akiwa anakataa kutoka kwenye eneo hilo. Jab, ikiwa round yenyewe inaenda kukamilika, ikiwa inaendelea jab ambayo ukiangalia ile target anakuwa haipati tena Idd Hamis kwa wakati huu, kwa asilimia kubwa hizo
Naam, Mzezele anafanya sana movement.
movement zinamtesa kama hivyo.
Anatoka kulia anaenda kushoto.
Amemkatia ulingo vizuri kwa wakati huu, ni kama amejaribu kumtega kwenye eneo lake na akaja Idd Hamis akawa amejaribu kupeleka punch kadhaa kwa Mrisho Mzezele.
Stop.
Raundi ya sita na ya mwisho imekamilika, mabondia wote wanafurahi kwa pamoja.
Mshindi kwa unanimous decision,